Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in wa ba'd. Ibadallah, an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam lam yaktafi bilqawl, bal qama sallallahu alayhi wa alihi wasallam bitatbiqi dhalik amaliyan fi hayatihi alayhi salatu wassalam. Katika jambo la amali, kujitoa katika amali za khairat, kufanya juhudi katika ibadat, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuishia kwenye maneno, labda akasema tu alafu akawa mwenyewe si mfanyaji. La, bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelitekeleza hilo kwa matendo. Alikuwa ni mwingi wa kujipinda kwenye amali, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia riwaya hii fi sahihain, muttafaqun alayhi. Aisha radhiyallahu ta'ala anha, zawjatu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasimulia kisema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqumu min al-layl hatta tatafattara qadamah. Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasimama kuswali wakati wa usiku, qiyamul layl, mpaka inamvimba miguu yake. Faqultu ya Rasulullah, Aisha anasema nikasema, ewe Mtume wa Allah, lima tasna'u hadha, kwa nini wafanya hivi? Mbona wajiumiza? Mbona unajitesa? Alayhi salatu wassalam. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Aish, ewe Aisha, afala uhibbu an akuna abdan shakura, basi sipendi mimi kuwa ni mja mwenye shukurani kwa namna Allah alivyonikirimu kunisamehe madhambi yangu yote yaliyotangulia na yatakayokuja baadaye. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kaahidiwa janna, bali janna ya juu, alfirdaus al'a, firdausi ya juu ndiyo pepo aliyoahidiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kasamehewa madhambi yake. Wa ma'a dhalik, pamoja na hilo, yaqumu min al-layl, anaamka anaswali usiku kisimamo kirefu, akimlilia Allah mpaka miguu yake inavimba, mke wake akishuhudia hilo. Mimi na wewe ambao hatujijui, kwanza haya mema yetu tunayoyafanya yamekubalika, Allah ameyapokea, alafu yametosha, wala hatujui hatima yetu, tutaishilia vipi umri wetu, tutakufa katika dini kweli au tutakengeuka? Hatujijui. Sisi ambao hatujijui mustakbali wetu, ndio tunalala, ndio tulioghafilika. Watu wengi katika Uislamu ukiwauliza lini umewahi kusimama qiyamul layl, utapata majibu ya kushangaza. Kuna mtu hajawahi katika umri wake. Lini wewe umeswali witri? Kuna mtu hajawahi katika umri wake. Ikiwa swala za mchana watu wanazikwepa, sunan za mchana, twauona ujanja wetu, hatuswali ila kiujanja ujanja, na ikikupita hulipi, ukishughulishwa uji kuiswali baadaye, itakuja kuwa swala ya usiku. Wewe uache kitanda, hiyo sita kwa sita yako uiache, ufuate maji, utawadhe, uswali. Wachache sana hawa ambao Allah amewapa taufiki, lakini tuna fursa ya kubadilika. Tubadilikeni,